Alikuja akafa kwa ajili yetu. Sasa na sisi ametufufua pamoja naye, ili tafakari ambayo iko juu, tuwe watu wanaoishi duniani, lakini tunatembea na tuko mbingu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana tusaidie sana. Basi tuanze ibada tukishukuru Mungu. Yeah. Mimi ninapofikiri, ninapotafakari usiku ambayo imepita, siyajui ni mengi vilivyofanyika, ni vingi sana. Wakati wa usiku kunafanyika mambo mengi sana, hata njiani kunafanyika mambo mengi sana. Hata wakati umezaliwa kufika leo, kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameendelea kufanya katika maisha yako. Sasa hivyo usivirukishe macho, tunapenda uangalie, usipitishe macho yako viende hivyo hivyo. Fikirie kisha omba. Mara nyingi tunashindwaka kuomba Mungu ama kuongea na Mungu, ama tunakosa tunamwambia Mungu kwa sababu hatuwazi kwanza ni njia gani nilizozipitia, ni vitu gani ambavyo Mungu amenitendea. Nakula tu natembea, lakini hiyo si kitu kawaida, ni kitu kingine mbele za Mungu unapaswa kumshukuru. Haleluya. Tuko pamoja. Niko nasema haya ni kokote, ujue utaombea nini au utamshukuru vitu gani. Ukiweza utasaidiana na mimi kwa kusimama na ushukuru Mungu. Ni ombi la kumshukuru Mungu, kumshukuru kwamba amekulinda, kumshukuru kwamba anakupa afya. Sababu hivi ukienda kwa hospitali utakuta wengi, uende kule Umnasi utakutana ni wengi sana, lakini wewe uko hapa leo. Hiyo kitu unapaswa kumshukuru Mungu. Pumzi unayo tu ni kitu cha bei. Kuna wengine wanatembea na zile oxygen barabarani, wewe hauna. Ni neema ya Mungu. Hicho nacho tunaweza kumshukuru Mungu. Wengine wamelazwa, wengine wamekosa jinsi ya kufika kwa hospitali. Haleluya. Wengine hawakuzaliwa na miguu, ama wengine ni katika wewe unayo, una mikono, unasikia, unaona au kipofu. Hizo zote unapaswa mshukuru Mungu. Bwana tusaidie sana. Basi hata tumshukuru Mungu. Karibu wote tusaidie kwa kushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Baba kwa magharibi hii ya leo. Mchana wa leo Baba, tumeona kitu kipya, tumeona mkono wako, tumeona Baba jinsi umepamzua Baba, tumeona mchana, tumeona jua, tumeona asubuhi njema, tumekuona Bwana, tumeona matendo yako, tumeona nguvu zako, tumeona miujiza wako, tumeona neema yako, tumekuona ewe Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi umekuwa nasi, tunakushukuru jinsi umetulinda, tunashukuru jinsi unatupa pumzi, tunashukuru Baba kwa jinsi umetupa uhai. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni muweza yote, wewe ni mshindi, wewe Baba ni jemedari wa vita. Tunakushukuru Baba katika hii mchana ya leo ambao umetupa, ambao wengi walisafiri kuipata lakini wao hawakupata hiyo neema. Sisi leo tumeipata, sisi leo tumekuona, sisi leo Baba tumeonana, tumeonana tukiwa wazima. Ni shukrani nyingi tukuletee katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante kwa kutulinda, asante kwa kutupa afya, asante kwa kutupa uzima, asante Baba kwa kutupa sauti, asante Baba kwa kutupa nguvu, asante Baba jinsi umetulinda, asante jinsi Baba umetuvika, asante jinsi Baba umetulisha, asante Baba jinsi umetumisha, katika jina la Yesu Kristo. Si kitu ambacho tunaweza sahau, maana matendo yako ni makuu, unayo matendo ni makuu Bwana. Una nguvu, una uwezo, una ushindi, una utawala Baba, una mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana katika magharibi ya leo Baba, tunasema asante katika mchana wa leo, tunasema asante Bwana. Baba, tunasema asante kwa kuwa tu amani, kwa kuwa tu salama, kwa kuwa tu wazima, kwa kuwa tuna nguvu, kwa kuwa tuna pumzi, kwa kuwa tuna uhai katika jina la Yesu Kristo. Si kila mtu ambaye ameweza haya, lakini hakuna ambaye anaweza kuyatenda isipokuwa ni wewe. Kuna wanguvu wengi, kuna wakuu, kuna wenye heshima, kuna wenye vyeo, kuna wenye pesa nyingi, kuna wenye mali, kuna wenye mamlaka duniani. Wao Baba hawakuweza kufika hapa kushukuru, lakini sisi umetukubalia, tumekuja Bwana, tunaleta Baba tukushukuru, tumekuja.
Tuseme makuu yako, tumekuja Baba tuseme matendo yako, tunakuja Baba tukushukuru kwa yale ambayo tunayotenda kwa ajili yetu. Ewe Mungu, tuseme nini Bwana? Tujifikirie matendo yako Baba, yapita fahamu, yapita akili zetu, hatuwezi yatamka ipasavyo, lakini Bwana, katika upungufu wa maneno yetu tunasema asante, tunasema asante, kama vile Mfalme David akasema, akashindwa jinsi ya kuongea, akasema uko Yawe, nasi tunasema uko Yawe Bwana, nasi tunasema uko Yawe. Baba, wewe ni mwema, wewe una uwezo, wewe una ushindi. Tazama jinsi umeumba ulimwengu, tazama Baba vyote ulivyovitiamo na vyote vinakaa kwenye mkono wako, kwenye vitanda vyako vya mikono. Baba, sisi wote tunalazwa, tunalindwa, tunachungwa. Pewa sifa Bwana. Asante Bwana, asante Baba kwa upendo wako, asante Baba kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa afya, asante Baba kwa uzima, asante Baba kwa upendo, asante kwa kila chote ambacho tumekifanya ndani ya maisha yetu. Umemlinda huyu mama, umemlinda huyu baba, umemlinda huyu kijana kike na kiume, huyu mtoto mchanga, huyu mzee, umekuwa naye katika jina la Yesu Kristo. Juma yote ilikuwa ni ndefu, hakuna ambaye alikuwa na maana kwamba atafika leo, ila wewe Baba umetuwezesha ili Baba wewe tufike mbele zako tena, ili Baba tuje tukushukuru, tuje tukusifu, tuje tukuabudu, tuje tukusujudu. Bwana upewe sifa. Asante kwa hayo yote, asante Baba kwa hayo yote, tunasema asante katika magharibi ya leo Bwana. Haleluya, Bwana apewe sifa. Haleluya. Yes, katika hiyo hali tena tungaliki tunaomba, tungaliki tunaomba. Afadhali kama unajisikia uko sawa, unaweza kusimama, unaweza kusimama afadhali na kuomba tu, na kuomba dakika chache tu kwa heshima yako ile ile ambayo unayo, unaweza kusimama. Lakini ikiwa unagonjwa, afadhali unaweza kuendelea kuketi, lakini Mungu akuguse. Bwana tusaidie sana. Ibada tumeanza na tunakimbia hapa, tunakimbia na muda, lakini tunakimbia tukijua penye tunafanya. Haleluya. Hiki ni kipindi yawezekana unashukuru, yawezekana unafanya vitu lakini haujakubaliwa. Lakini hii ni muda tena ambao tumeipewa ili ujiunganishe na Mungu. Bwana tusaidie sana, maana kuna vingi sana vinaweza kuleta vikwazo mbele zako na Mungu, vinaweza kukutenganisha na Mungu. Unaomba ombi lako halipokewi, unaimba nyimbo zako hazisikii, zinakuwa ni fujo masikio ya Mungu kwa sababu ya maovu na vingine vingine. Lakini mwamba ulipasuka ili ndani yake tujifiche. Bwana tusaidie sana. Tuendelea kuomba msamaha, Mungu atusamehe kwa yale yote ambayo unayajua na yale ambayo yote yamepita pembeni kwa siri, ambayo shetani amekuangukisha bila wewe kujua, ama yenyewe umefanya unazoea yako sahihi, kumbe mbele za Mungu anayachukia. Basi wewe mwambie Mungu, niliyefanya ni kwa upumbavu, naomba unisamehe, unisamehe. Neema iko. Yesu Kristo alitundikwa, alikufa kwa ajili yako, alimwaga damu yake kwa ajili yako ila upate. Basi ni wewe ukubali na umuombe, kwa ukubali kwamba umekosea na umuombe akusamehe, na uombe Mungu kweli akusamehe, akusikie. Msamaha wa Mungu hauko mbali, lakini sisi ndio tunakuwa mbali na kuupokea. Bwana tusaidie sana. Basi karibu karibu tuombe msamaha. Baba, ninakuja mbele zako, watoto wako Baba, tumekuja leo, tuna aya ya kutamka hata jina lako, tunakuwa na aya na woga ya kutamka jina lako, ya kukusema hata kusimama mbele zako. Tunatiwa aibu na matendo yetu, tunatiwa aibu na kazi zetu, tunatiwa aibu Bwana na yale ambayo tuliyafanya kwa ujinga.
Ita mfalme, naomba unitakase
Bwana, yametutenga na wewe, yametutia mbali, yametutia mbali na maagano, yametutia mbali Baba na uso wako. Baba, tunaomba Baba katika hii mchana uturehemu.
Baba,
Tuone yale maovu Bwana, nakuomba utuone, utuone Bwana, utuone Baba, naomba utuone, utuone Bwana, utusamee Bwana, usamee huyu mama, usamee huyu kijana, usamee huyu mtoto mdogo, usamee huyu baba, katika jina la Yesu Kristo. Tulitembea vibaya, tulisema vibaya, tulitazama visivyostahili Baba, tuliwaza visivyostahili, lakini tunaomba leo Bwana ili uturehemu, ili Baba utuone, utuguse tena Baba, utuguse, utuguse Bwana, utuguse, neema yako tujie, neema yako tuguse Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana utusamee, tunaomba utusamee Bwana, utusamee kwa maovu, utusamee kwa makosa Baba, tutie karibu na wewe Baba, tutie karibu na wewe, turudishe kwenye zizi lako Bwana, turudishe kwenye zizi lako, ili Baba tutembee vile ipasavyo, ili tutembee vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba ewe Mungu utuone. Damu iliyomwagika kwenye msalaba, naomba iguse kila mtu Baba, iguse kila mtu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, damu ya Yesu Kristo ituguse, damu ya Yesu Kristo itusafishe, damu ya Yesu Kristo itutakase, damu ya Yesu Baba, yale maji na damu vilivyotoka ubavuni wako, nasi Bwana vituoshe, nasi leo vituguse, nasi leo vitutakase, leo vitusafishe, tuwe wazima, tuwe wema mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tutazame Bwana, tunaomba msamaha wako, tunaomba usamehe Bwana, tunaomba usafishe, kutakaswa, kusafishwa, kutengenezwa, kuumbwa, kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo. Damu tusafishe, damu tusafishe, tuwe wazima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kabla hatujaenda kingine kipindi, kuna ambaye ana kitabu cha nyimbo za wokovu. Kitabu cha nyimbo za wokovu. Please, kuna mwenye mnacho? Oh. Nalijisikia tuimbe wimbo moja, lakini labda yes, kama kuna ambaye anaweza kuwa anajua kuongoza hii nyimbo za Kiswahili, nyimbo za wokovu ya 110, 110, Mwamba Uliopasuka. Yes, unaweza kashika mic pale au tunasaidiana. Yes. Yes. Mwamba uliopasuka, ndani
Nijifiche maji yale, damu ile itokayo mbavu zako, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na ushika msalaba, uji mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi Ulipasuka, nijifiche ndani yako.
Mwamba ulipasuka, ndani yake tujifiche. Yes, hakuna ingine njia. Mwamba ulipasuka, sisi tujifiche ndani yake. Kazi za mikono hazikuweza kutukomboa, havikuwezekana. Hatukombolewa kwa matendo, hiyo ni Warumi. Ni kwa neema. Sisi tunachokiombwa tu ni kukubali. Bwana tusaidie sana. Basi nadhani ulimuomba Mungu na una uhakika kwamba amekusikia. Karibu sasa tumuaike atupe nguvu. Juu ya safari hawezi kafika. Safari ni ngumu, ina vingi na huwezi kaona mahali unapokwenda. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia katika safari. Tusipokuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi fika mbinguni. Tusipokuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi jua tufanyacho. Bwana tusaidie sana. Basi karibu uombe Mungu akujaze, akupe Roho Mtakatifu, maana ni ahadi tuliyoipewa, ni wetu. Na Biblia inasema hivi, enyi wazazi nyinyi mnaojua kuwapatia watoto wenu wawaombavyo, mimi baba yenu aliye mwema nitashindwaje ama nitazidije kuwapatia wamuombaye Roho? Unasikia kwamba tulimpewa, lakini tunapaswa na kumuomba atupe tu. Basi karibu kwa kuomba Mungu akupe Roho. Karibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji katika hali ile ya Roho, tunakuhitaji katika ile hali ya kipawa, tunakuhitaji katika ile Roho Mtakatifu, tunakuhitaji ujijaze. Baba, ulitukubali ukasema, sitawaacha kama wayatima, sitawaacha peke yenu, ila nitakuwa pamoja nanyi na nitakuwa ndani yenu. Nimekuwa nanyi, lakini nitakaa ndani yenu. Baba, ninaomba utupe Roho wako, utupe Roho Mtakatifu. Juu ya safari hatuwezi kafika, juu ya safari hatuwezi katenda, hatuwezi kavuka ng'ambo, hatuwezi kaweza kupambana na dunia hii, lakini Roho Mtakatifu ndiye atuwezeshaye, ndiye anayetupa nguvu, ndiye anayetufunulia mambo yajayo, ndiye anayetufunulia yale ambayo yamepita, ndiye anayetupa kushinda mwili, ndiye anayetupa kushinda dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana utujaze, utujaze nguvu zako, utujaze Roho wako, utujaze utawala wako. Tukiwa na Roho wako tutakupendeza, tukiwa na Roho wako tutanena upendavyo, tukiwa na Roho yako ndipo utapokea nyimbo zetu, tukiwa na Roho wako ndipo utapokea maneno yako. Baba, naomba utujaze nguvu, utujaze nguvu. Tukiwa na Roho Mtakatifu tutasema ipasavyo Bwana, tutasema kufuatana na mapenzi yako. Tukiwa na Roho Mtakatifu Bwana, ndipo tutatembea kama vile upendavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba utujaze, jaza huyu dada, jaza huyu mama. Tukiwa na Roho Mtakatifu Bwana, tutafikiri kama vile ufikirivyo, tutatembea kama vile utembeavyo, tutanena vile unenavyo, tutaona vile ambavyo unenavyo. Matendo yetu yatakufurahisha, maana unakaa ndani yetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba Bwana utujaze, tunaomba utujaze, tunaomba kujazwa nawe, tunaomba utujaze ewe Baba, naomba utujaze, naomba utujaze katika uimbaji wetu tujaze, katika utumishi wetu tujaze, katika Ukristo wetu tujaze, kwa jina la Yesu Kristo. Ulitukubalia ni ahadi ambayo umetupa Bwana. Naomba Roho aingie ndani ya kila mmoja, aingie ndani ya kila mmoja, atuongoze katika hii bahari ili tuweze kufika kwako mbingu. Neno lako linatuambia kwamba wanaongozwa na Roho wako hao ndio ambao ni watoto wako, na sisi naomba Baba utuhesabie kuwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo, utuhesabie katika watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Asante ewe Bwana, amen. Basi tunafika kipindi kingine kizuri, mnaweza kuketi. Tupokee waimbaji waje watupe choir song. Karibu.
Asante kwa waimbaji, mwapigie mikono, mwapigie makofi mazuri, makofi mazuri waimbaji. Mungu awabariki watumishi, mmetulia vizuri sana. Tumepatanishwa na Mungu kwa msalaba, kwa njia ya msalaba. Haleluya. Basi hata ni wauzi kidogo ambao mna miguu mizima ambayo inapita vizuri, tusimame kidogo. Na nitapenda labda wawili wawili tushikane, wawili wawili tushikane tu mkono hivi, tukamatane mkono, wawili wawili, msimame, waimbaji tusimame please. Tusimame, tusimame. Alafu wengine ambao mnaweza kae wazee, mnaweza kae, lakini watu wazima ambao mna nguvu tusimame, lakini tushikane wawili tu, wawili. Ushikane na mwenzio ambayo kama unaona una keti peke yako, afadhali utafute Bible au partner wako kwa hii kipindi tu. Tumefanya? Yes? Kwetu sana, mbarikiwe sana. Haleluya. Tumevifanya? Hakuna ambaye anabakia. Apostle. Apostle. Apostle nikisumbua naweza karibia mchungaji hapo namshika. Mshikane watatu hakuna tatizo. Adonai, what are you doing? Oh, stand up, please. Okay. Inawezekana ni vigeni kwako, lakini sio vigeni. Na katika safari unabidi mtu fulani ili uweze kutembea ufike mahali unapokwenda. Maana unaweza kumwelekeza, hii njia iko hivi na hivi. Kama mliwahi kusoma kitabu cha Msafiri, Safari, The Journey to Heaven, that book, I don't know ikiwa uliisoma. Kuko watu walikuwa ni wasafiri, msafiri mmoja, lakini alikuwa anakutana na matatizo mengi njiani. Wakati alipopata mwenzia karibu, iko muhali ya kiroho, lakini walileta katika hali ya kimwili ili watu wapashe kuelewa, lakini iko muhali ya kiroho. Ni mtu mmoja, lakini vinaelezwa kama ni watu wawili ama wangapi muhali ya kiroho. Sasa alikuwa amepata tatizo fulani, wakati alipata ule mwingine mwaminifu alikuwa anamtia nguvu, kamtia nguvu. Sasa na hapo na kupatia huyu mtu mshike ili umuombee. Inawezekana na udhaifu fulani. Bwana tusaidie sana. Inawezekana kuna vitu fulani hata vinamfunga. Ya, hata tuombe ombi kidogo tu ya dakika mbili ama dakika moja, dakika moja, tukisema mbili zitakuwa nyingi, maana kuna wengine maombi yanakuwa wanakosa maneno, sio tatizo hapana, lakini tunahitaji kukomaa tena. Tuombeane, muombee huyo mtu. Kama ni baraka ambazo utamuombea, kama ni kitu fulani utamuombea, kama ni utumishi ambao umefunuliwa una uko ndani, kama ni magonjwa uyakemee. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Basi mumeshikana? Yes, sio mchezo. Hivi vitu viko serious na uishike serious na utabarikiwa na utasaidiwa. Karibu kwa maombi, tuombeane. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumefanya hii alama hii ya kushikana mkono, maana tunachokiomba ni tuwe umoja. Bwana Yesu kasema hivi, hawa nimewaacha duniani, nimewaacha duniani, lakini sio wa dunia. Ninaomba Baba uwalinde katika vile nami ulinilinda, na uwape kuwa mmoja. Bwana, tunaomba utupe umoja, utupe makubaliano, tukubaliane Baba katika safari hii, tukubaliane katika wito, katika karama, katika huduma, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ikiwa ni nguvu fulani zinazotushika, zinazotupiganisha, katika jina la Yesu Kristo, nasimama nikikemea, nasimama nikifunga kila Zinaweza kushika katika hawa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nakemea kiwa ni vifungo fulani ambavyo vinawafunga Baba, naomba Mungu ushushe nguvu ili utupe kuelewana, utupe kushikana, utupe kupendana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ndani yetu ponye magonjwa, ndani yetu ondoe Baba usingizi, uondoe Baba kupenda dunia katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nakuomba uje Baba utuunge kwa mtu mmoja Baba, uje utuponye, uje utuguse mili ya udhaifu Baba uondoe, utupe mili ambayo ina nguvu Baba, mili ambayo ina magonjwa iondoe, utupe mili ambayo ni mizima katika jina la Yesu Kristo. Utupe viungo vya kukusifu, utupe viungo Baba vya kukuabudu katika jina la Yesu Kristo. Tunachokataa ni nguvu za giza ndani ya maisha yetu. Tunachokataa ni nguvu za uovu ndani yetu. Baba, uondoe, uondoe katika jina la Yesu Kristo. Uwe nasi ewe Bwana, naomba utembee nasi, utushike mkono, maana sisi peke hatuwezi fika, maana sisi peke Baba hatuwezi. Ndio maana mama, ninaomba uwahimize Bwana hawa ambao ni wanyonge Baba, wape nguvu, ambao wamepungukiwa wajaze katika jina la Yesu Kristo. Utujaze nguvu zako, utujaze upendo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea huyo ambaye wamemshika Bwana, lile ambalo silo nzima ndalo linamfanya kuwa mdhaifu Bwana, naomba uliondoe na umupe Baba lililo safi mbele zako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mubarikiwe sana. Nimewashangaa waimbaji kwa kuwa mmekaa wa kwanza na muko vijana. Mnabidi kufanya mazoezi sana, si ndio? Kama ni ya kucheza mpira ama ni ya kukimbia sijui, lakini mwe na nguvu, mseme mnachoka choka, si ndio? Mungu awabariki sana. Tunafika kipindi kizuri, tukaribishane kidogo. Ninawakaribisha ninyi wote, maana nimeona masura ni yale yale, lakini kuna mabadiliko fulani, kwa maana umeongelewa wiki nyingine, saa zingine, sasa umekuwa mwingine mwingine. Mungu akubariki sana. Tunafika kipindi cha ushuhuda. Kama una ushuhuda fulani, kuna mambo mapya ambayo Mungu ametenda katika maisha yako, unapenda na sisi tulisikie ama ututangishe. Kwa hiyo karibu, hii ni muda ni wako, uje ushukuru Mungu, si ndio? Uje ushukuru Mungu kama kuna shukrani fulani ambalo unataka kutuambia nasi tusikie, ili tujue kama Mungu anatenda, si ndio? Karibu. Yes, karibu dada. Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Happy high five ya Jesus. Sorry. Yes, kwa majina ni Faith Aseo. Mwezi uliopita kazi ilikuwa mbaya sana, kazi ilikuwa inayumbayumba sana. Sikujua nitaishiaje, nitakulaje mimi na wana. Lakini wiki uliopita Mungu alikuja through my boss. My boss akanilipia rent yangu miezi 2. Akanilipia rent yangu miezi 2 'cause I was worried. You know, I was like, I have to get a new job, I have to do this. Akasema hapana, usiende. Akanilipa my rent for 2 good months na akafanya shopping. Yes. So hiyo tu ndio ushuhuda na usikose kumsifu Mungu kila wakati. Asante.
Haleluya. Yes, Mungu ako mkazi. Mungu ako mkazi. Anazifanyaka kisiri sasa tujue, lakini wewe ndio unakuta unatuambia Mungu ametenda haya. Ametenda haya mambo ambayo mlikuwa naona ni magumu. Acha niwaambie ingine siri. Wengine hapa kwa wenye hawajamaliza masomo. Lakini hata kwa kuwa amekufikisha hapa, unapata na ile chance ya kumaliza masomo. Si ndio vile wa dada zetu? Ehe. Na mimi namshukuru Mungu. Cha kwanza namshukuru kwa kuwa niko hai.
Nilikuwa bado sijaisema. Mimi nilipokuwa Afrika kambini nilikuwa nasikia mimi niko mtu mzima, nina nguvu za mwili, niko sawa na kiroho niko sawa, lakini ndani yangu nilikuwa nauma sijui. Kwa wakati Mungu anakulindia katika maisha mabaya, unaona wewe uko salama, hauna tatizo lolote, si ndio? Wewe unajisikia uko salama, kumbe ndani yako una magonjwa fulani au ambayo hatambuliki, lakini unagonjwa. Mimi niliumwa, nilikuwa naumwa, lakini nikitembea niko sawa, nina nguvu. Lakini wakati tumeanza ma process za resettlement, wakati tunaenda kumacheki ndio nikakutana ni wakaniambia kwamba nina tatizo ya nani ya liver infection. Na liver infection ni jinsi wanaisema wewe inakuwa mbaya. Bwana tusaidie sana. Wakati waliniambia, nilitambua wakati nimefika huko, lakini kule Afrika hawakuniambia. Lakini niliishi maisha marefu sijui tatizo, ila tu nilikuwa nasikia mara moja nasikia uma huu mtumbo, ngamba huku nasikia nauma, sikuwa najua ni tatizo gani, lakini sikuwa najali. Kwa najipigia maombi vile vile neno la Mungu mafu, sina tatizo. Lakini wakakuja kuniambia, wewe tumetambua kwamba una tatizo hili na hili. Na wakasema kwamba ni vibaya. Sasa wakati nilipofika hapa kusafirishwa huko tukafika, kaenda hospitali, wakanifanyia matibabu haraka haraka mengi mengi, wakanipa vidonge, nikakunywa. Daktari wangu akaniambia kama haungepata hii bahati ya kufika hapa ama ungechelewa kidogo, hii manani ingekuua. Ndio vile daktari akaniambia ungekuwa umepasa wewe. Akaniambia vile. Lakini mimi ndani yangu kaoni ni Mkristo, ninaamini Mungu, nikasema mbona nimeishi naye miaka mirefu lakini Mungu angalia. Mungu amenifikisha hapa huyu tunza, lakini ni ndani yangu sikumwambia. Nikasema lakini Mungu yeye ana sababu gani aniumba na ndio maana ningali hai, si kwa sababu labda nimefika napata vidonge ndio kwamba vinaniporesha tu. Mungu alikuwa ananitunza. Juu sina tatizo, nilikuwa nasikia niko nguvu, yeah. Hata nina mwili kidogo lakini nguvu ninazo. Bwana apewe sifa sana. Sasa namshukuru Mungu katika hayo yote ambayo yamefanyika mu maisha yangu. Mimi sikuyajua lakini Mungu alinilinda. Na wewe sasa inawezekana kuko vitu fulani ulipitia, lakini usikate tamaa. Kama nasikia liver ni nyama ambayo dhaifu sana ndani ya mtu. Mnaijua liver ni nyama dhaifu sana ndani ya mwili wa mtu, lakini Mungu alinilinda na mimi na uhakika kwamba nimepona. Nasikia niko sawa, nasikia niko nguvu. Basi mzazi yetu tupe Mungu na tumpigie makofi kwa ajili ya Mungu. Amen. Amen. Basi katika kipindi tunakiruka, ikiwa hakuna mwingine ambaye na kusema mbele za Mungu, basi tunapita hicho tuingie katika maabudu. Tuingie katika kipindi cha kumwabudu Mungu. Karibu waimbaji, msite katika hicho kipindi cha sifa na maabudu. Naweza kusimama wote.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Oh, mataifa yote yatakusanyika mbele.
Mbele. Wataimba, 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 ame, haleluya. Watacheza, wataruka, wataimba. O mataifa yote yatakusanyika mbele. Ona wa baba wote watakusanyika mbele. O mataifa yote yatakusanyika mbele. Ona wamama wote watarukaruka mbele. Wataimba, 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 ame, haleluya. Watacheza, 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 ame, haleluya. Wataruka, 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 ame, haleluya. Wataimba, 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 ame, haleluya. Watacheza, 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 ame, haleluya. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Ona wa baba wote watakusanyika mbele. O mataifa yote yatakusanyika mbele. Ona wa mama wote wataimbaimba mbele.
Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba,
Tutaimba hosana,
oh, tutaimba,
tutaimba hosana,
tukizunguka
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
wote tutaimba, oh, tutaimba,
tutaimba hosana, tutaimba hosana,
tukizunguka,
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba,
Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana,
tutaimba, oh, tutaimba,
tutaimba hosana,
tukizunguka,
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
hosana,
Hosana, hosana, hosana, hosana, hosana, hosana,
hosana, tutaimba,
tutaimba hosana.
hosana,
Hosana, hosana, hosana, hosana, hosana, hosana,
hosana, tutaimba wote, hosana,
tutaimba hosana. Hosana, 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 hosana,
hosana, hosana, hosana, tutaimba,
tutaimba hosana.
tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba, wote tutaimba,
Tutaimba hosana, tutaimba hosana,
tukizunguka
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
wote tutaimba, oh, tutaimba,
tutaimba hosana, tutaimba hosana,
tukizunguka
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
wote tutaimba, oh, tutaimba,
tutaimba hosana, tutaimba hosana,
tukizunguka,
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana,
oh, tutaimba, oh, tutaimba,
tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
tukizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri wa maabudu, kwa hiyo naomba tusaidiane kwa kuimba na tujiweke mbele za Mungu. Karibuni jamani.
Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba we uinuliwe, matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione,
Baba wewe uinuliwe, matendo yako siwezi kueleza, waje wajione,
matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
matendo yako siwezi kueleza, oh, nashuka chini,
Shuka Shuka chini Baba, we uinuliwe. Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
Matendo yako,
Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
matendo yako,
Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
matendo yako,
Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
naita,
Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione. Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
Matendo yako
Siwezi kueleza,
naita
watu waje wajione.
Oh, matendo yako,
Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
naita, Oh, matendo yako,
Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
naita, matendo yako,
Matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione.
naita,
Mfalme wa amani, mtakatifu wa watakatifu, Baba Mungu wa kuita na kuitika Yesu.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Baba, tuko mbele yako tena Baba, tuko mbele yako mfalme wa amani, tuko mbele yako Yesu Masia. Baba, tukikuinua tukikutukuza Baba, unatosha na unaenea Baba.
Tena maajabu nami siwezi kueleza.
Asante Yesu kwa kutuonekania tena Baba, nyuma ya saa 6 hii Yesu.
Tenda maajabu huyu Yesu tenda maajabu nami
Asante Yesu kwa kutuonekania tena mfalme. Asante Yesu Masia. Baba, uko mwema, acha sifa na utukufu vikurudilie Baba. Asante Yesu kwa kukuwa pamoja nasi.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Asante Yesu kwa kutuonekania Baba. Tunasema asante.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Muda tena kama nao Baba, acha tena uendelee kuonekana Baba, acha tena Baba uendelee kutuzungumzia Baba, acha tena wewe utawale Yesu, katika jina la Yesu.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Asante Yesu, asante Baba.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
Amene.
tenda maajabu.
Haleluya. Amene. Mungu awabariki sana waimbaji wetu. Amene. Mungu azidishe vipaji, azidishe mafuta. Amene. Haleluya. Tunawasalimia tena katika jina la Yesu. Acha tuombee neno. Baba, katika jina la Yesu, tunaendelea tena kuinua jina lako na kulitukuza Baba. Tunaendelea tu tena Baba kutangaza Baba ukubwa wako. Tunaendelea tena Baba kutangaza Injili. Acha Baba wewe uendelee kutuonekania mfano. Acha Baba wewe uendelee tena Baba kutujaza nguvu. Acha Baba wewe ndio Baba uendelee tena kutufundisha na kutuelewesha Baba. Uko mwema, mfalme wa amani. Kipindi hiki tunaacha mikononi mwako Baba. Acha tena Baba wewe ndio utufundishe. Acha tena Baba wewe ndio utuzungumzie. Acha tena Baba ufungue masikio yetu ya
Ya kiroho. Acha tena Baba utueleweshe Baba. Yote yenye haiko yako mahali hapa tunaenda kuinyamazisha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha tena Baba ukamate Baba kontrole ya pande yote ine, kushoto, kuume, yulu na chini Baba. Katika jina la Yesu. Baba, acha wamalaika wa mbingu Baba washuke na kutawala mfalme. Tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Kwa wale wenye hawanifahamu, naitwa kwa jina ya Judith Isa, naolewa, niko mama wa watoto wawili, watatu, wagarso wawili na fille mmoja. Amen. Ya tunashukuru Mungu kwa muda tena kama na huu, kwa kuwa sio kwa nguvu zetu. Amen. Mbele ya yote tunaenda kushukuru baba mchungaji mwenye tena alitupatia hii kibali juu tusimame madhabahuni juu ya neno la Mungu. Tunasema asante Baba, na tunashukuru vile vile pia Mwenyezi Mungu kwa kutupatia tena hii nguvu kushimama mahali hapa, sio rahisi.
Nous bénissons le ciel de nous donner le pouvoir de rester devant vous. C'est pas aussi facile que ça.
Na tunashukuru pia tena waongozi wote,
Nous remercions aussi les dirigeants.
na tunashukuru pia kwaya yetu.
Nous remercions aussi nos chanteurs.
Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Que Dieu les donne les forces.
Kazi ya Mungu haikuwake rahisi,
Le travail de Dieu n'est pas si facile.
inakuwaka toujours na matatizo mbalimbali. Amen.
Il y a toujours des problèmes.
Bila kukawia,
Sans tarder,
wakati baba yetu aliniambia eti ndahubiri,
lorsque notre Père m'a dit que je vais prêcher,
akaniambia utahubiri.
il m'a dit, tu vas prêcher.
Nikasema
J'ai dit, ah,
sa leo ni vendredi,
aujourd'hui c'est vendredi.
nitasema nini?
Je vais dire quoi?
Yesu.
Jésus.
Kisha mkichwa yangu
Après, dans ma tête,
nikasema okay, ndahubiri juu ya neno la Mungu.
je me suis dit, je vais parler à propos de la parole de Dieu.
Nikaikala kabisa, nikakuwa concentré.
Je me suis vraiment concentré.
Nikasema okay, il faut ni prepare kabisa neno la Mungu ni nini.
Je me suis dit, je vais préparer la parole de Dieu.
Ikafika vendredi busiku,
Il est arrivé le vendredi soir,
mimi nalala,
j'ai dormi.
nikaona message.
J'ai eu un message.
Ile message ilikuwa juu ya watoto wa Mungu, sio wote wenye tuko hapa.
Le message, c'était à propos des enfants de Dieu, tous ceux qui sont ici.
Wakati niliona hiyo vitu,
Lorsque j'ai eu ces visions,
nikaanza jiuliza mie peke.
je me suis demandé un moment.
Acha niwaeleze juu na nyie itawashangaza.
Laisse-moi vous expliquer, je sais que vous allez être étonnés.
Tulikuwa mu maombi kama hivi.
On était dans les prières comme aujourd'hui.
Mtumishi wa Mungu akakuja,
Un homme de Dieu est venu.
na wakati alikuja,
Lorsqu'il était venu,
alikuja na kiti kama hiki.
il était venu avec une chaise comme ça.
Ile kiti akainiletea.
Ces chaises-là, il m'a donné.
Wakati aliniletea ile kiti,
Lorsqu'il m'a donné ces chaises,
akaniambia, mama mchungaji,
il m'a dit, maman pasteur,
est-ce que tu vois ces
amen.
unaona hii kiti?
Tu vois ces chaises?
Mtumishi wa Mungu Jerry ndio alituletea hii kiti.
C'est un homme.
De Dieu qui nous a amené ces chaises.
Na akatuambia seme kupitia hii kiti
Et il nous a dit à partir de cette chaise,
njo utafundisha batoto ya Mungu.
Ah, c'est là où tu vas enseigner les enfants de Dieu.
Maintenant,
Sasa,
j'ai commencé à me poser des questions.
nikaanza kujiuliza maswali.
Qu'est-ce que je vais faire avec ces chaises?
Nitafanya nini na hii kiti?
C'est lui qui m'a... Oh, oh, mwenyewe aliniletea habari
Amen. C'est lui qui m'a amené la nouvelle.
ilikuwa mtumishi wa Mungu Paulo.
C'était un homme de Dieu, Paul.
Akaniambia, lakini sasa mama pastor, aone kama hii kiti sio kiti.
Après, il m'a dit, maman pasteur, tu vois pas que cette chaise n'est pas une chaise.
Baba Jerry alitupatia tu hii kiti, lakini sio kiti.
Papa Dieu nous a donné cette chaise, mais c'est pas une chaise.
Chunga tutoshe hii.
Attends, on va enlever ça.
Akatosha hii.
Puis Paul a enlevé ça.
Akatosha na hii.
Il a enlevé l'autre là.
Akakamata hii kipande yenyewe inabakia hii.
Il a pris les parties qui a resté.
Akainyorosha.
Il a allongé ça.
Na wakati aliinyorosha,
Et après avoir allongé,
akaniambia hii ni mlango.
il m'a dit, ça c'est une porte.
Ni mlango, ni kipande ya mlango yenyewe ifo itengenezewe.
Il m'a dit, c'est la partie de la porte qu'on doit réparer.
Nikamwambia sasa, we ulibijua hivi yaye?
Et puis je lui ai demandé, toi tu as su ça comment?
Akaniambia kina mimi sijue juu mtumishi wa Mungu Jerry ndio aliileta.
Il m'a dit, moi aussi je ne sais pas parce que c'est l'homme de Dieu qui a amené.
Lakini hii sio kiti, hii ni ya kutengeneza mlango.
Mais ça, c'est pas une chaise, c'est une porte à réparer.
Akatosha hivi vyote kisha akainyorosha, akaenda hivi kumulango. Unaona kama mulango inakuwaka na vitu ya kufix, hii sasa njo inakamata mulango.
Il a amené la chaise, il l'a posée devant la porte, il a enlevé tout, et puis il a fixé ça.
Akaanza kunifasiria.
Puis il m'a commencé à m'expliquer.
Unaona senye utaambia batoto ya Mungu,
Lorsque tu vas parler aux enfants de Dieu,
ubaambie kama hii
il faut leur dire que ça,
njo inasaidia mulango kufunga mzuri.
c'est ça qui aide la porte à bien fermer.
Hii njo inatiaka sécurité ya nyumba.
C'est ça qui amène la sécurité de la maison.
Hii njo yenye inakusaidiaka ufunge mulango mzuri,
C'est ça. C'est ça qui aide, c'est ça qui t'aide à bien fermer la porte.
kufunga wakati unatoka na wakati unarudia.
Lorsque tu sors et lorsque tu rentres.
Nikamwambia okay, lakini binaeleweka. Lakini sasa hii mulango enye inaharibika, milango ya batoto ya Mungu enye inaharibika, njo milango yaye.
Je lui ai dit que c'est compréhensible, mais la porte des enfants de Dieu qui est détruite, c'est quel genre de porte?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa vendredi busiku.
C'était le vendredi soir.
Nani neno yangu yenyewe nilitayarisha hapa ile yenye mimi nawaambia ilikuwa kuhusu neno la Mungu.
La parole de Dieu que j'ai préparée, ce que je vous ai dit, c'était à propos de la parole de Dieu.
Lakini wakati nilipata hii message
Mais lorsque j'ai eu ce message,
nikalamuka, nikaanza jiuliza mulango njo nini?
je me suis réveillée. Je me suis demandé la porte, la porte c'est quoi?
Milango ya watoto ya Mungu inaharibika.
Les portes des enfants de Dieu est détruite.
Inatakiwa tuifix.
Ça demande d'être fixé.
Lakini chunga kwanza niangalie mu Biblia.
Je dis, attends d'abord, je vais vérifier dans la Bible.
Napenda nijue nini njo mulango mu Biblia.
Je voulais savoir ce qui c'est la porte dans la Bible.
Amen.
Amen.
Naona biko wazi, sie wote tunaelewa.
Je vois que c'est ouvert, tout le monde comprend.
Ile message inatuhusu sie wote.
Le message nous concerne tous.
Milango yetu
Nos portes,
haitengenezewe vizuri.
c'est pas bien fixé.
Iko na matatizo.
Il a des problèmes.
Na kuko hata wenye hawana mamilango.
Il y a ceux qui n'ont même pas de porte.
Amen.
Amen.
Bila kukawia, tutasoma neno la Mungu mu Yohana Mtakatifu
Sans plus tarder, on va lire la parole de Dieu dans Apôtre Jean.
Jean 10 7.
Jean 10.
Neno la Mungu linatuambia hivi, tunasoma katika jina la Yesu.
Nous lisons au nom de Jésus.
Basi Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Nefu inasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Amen. Kwenyewe hawakusikia ile ni Jean 10 verset 9. Utaweza kuanzia kuseti mpaka pale kunefu juu ya kuelewa is fine. Amen.
Amen.
Wakati nilisoma hapa,
Lorsque je lis les versets,
njo kwenye nilipita naelewa sasa message yenye nilipata.
c'est là où j'ai compris le message que j'avais eu.
Nikasema okay, kumbe Yesu Kristo njo mulango.
Je me suis dit, ok. Ça veut dire que c'est Jésus-Christ qui est la porte.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisha tena nikasema okay, kama Yesu Kristo ni mulango,
Et puis je me suis dit, ok, si Jésus-Christ est la porte,
bo raporo gani njo itakuwa na sie sasa?
quel rapport ça a avec nous?
Nikaanza kujiuliza mie peke bo kameme, hata kama Yesu Kristo ni mulango, kisha anatuambia tufixe milango, bo mimi sivielewe biko aye sasa.
Je me suis demandé si Jésus-Christ est la porte, comment aussi il nous demande de fixer nos portes.
Kisha wakati niliendelea kutafakari,
Et après, lorsque j'ai continué à méditer,
nikakutana neno la Mungu linaandikiwa mu Wakorinto wa kwanza
j'ai trouvé la parole de Dieu qui est dans Corinthiens 6,
6:19.
6, 19.
1 Corinthiens 6:19
1 Corinthiens 6, 19.
inatuambia hivi:
Il nous dit,
hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, na wala ninyi si mali yenu wenyewe. Amen.
Amen.
Tukirudilia tena hapa inasema hivi juu ya kuelewa kidogo, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mili yetu sisi ni hekalu.
Nos corps, c'est le temple du Saint-Esprit.
Mwili wako ni hekalu.
Ton corps, c'est le temple.
Amen.
Amen.
Ndio sasa nilikuwa kuelewa sasa.
C'est là où j'ai compris.
Nikasema okay, kumbe mie niko hekalu la Mungu.
C'est là où je me suis dit, ok, donc c'est moi qui est le temple de Dieu.
Lakini mulango njo iko na matatizo.
Mais c'est la porte qui a le problème.
Niko na matatizo ya mulango,
J'ai le problème de la porte.
uko na matatizo ya mulango.
S'il y a le problème de la porte,
Inatakiwa mimi na wewe tutengeneze milango yetu.
ça nous demande que moi et toi, nous fixons nos portes.
Tukisoma hapa neno la Mungu linatuambia kwamba
Si nous lisons, la parole de Dieu nous dit,
mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
la parole de Dieu nous dit, c'est moi la porte. Si quelqu'un entre dans la porte, elle sera sauvée.
Sauvé. Amen.
Amen.
Inatuambia kwamba wokovu
Ça nous dit que le salut,
yangu na weye
mon salut de toi et moi,
inatokanana na mulango.
ça dépend de la porte.
Sijue kama binaeleweka. Amen.
Je ne sais pas si c'est compréhensible.
Hekalu la Mungu
Le temple de Dieu,
ama hekalu yoyote yenye inaitwa hekalu
ou bien n'importe quel temple qui est appelé temple,
inatokana na mulango.
ça dépend de la porte.
Amen.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Je sais pas si
Mulango
la porte,
njo inaonesha uzima
c'est ça qui montre la vie
ya hekalu.
du temple.
Amen.
Amen.
Kama mulango
Si la porte
haiko sawa na hekalu haiko sawa, kwa kuwa mkubwa wa hekalu
n'est pas bien, même le temple aussi n'est pas bien. Parce que le chef du temple,
ni mulango.
c'est la porte.
Amen.
Amen.
Tunazungumzia sasa kiroho.
On parle de l'esprit.
Mulango, jinsi neno la Mungu linatuambia, ni Yesu Kristo wa Nazareti.
La porte, selon la parole de Dieu, c'est Jésus-Christ de Nazareth.
Na maisha yangu na yako,
Et ma vie et ta vie,
kusema eti niokolewe,
pour que nous soyons sauvés,
inatakiwa nimukubali Yesu Kristo
ça demande d'accepter Jésus
aingie ndani mwangu na kisha njo atanitengeneza.
qui entre dans ma vie et c'est lui qui va m'arranger.
Kama Yesu Kristo haiko ndani mwako,
Si Jésus-Christ n'est pas au-dedans de moi,
hauko hekalu.
ce n'est pas le temple.
Manake uko tu hekalu ama uko tu mwili ama nyumba enye mwizi anaweza kakuja anaingia saa yoyote.
Donc, tu es une maison que un voleur peut entrer d'un moment à l'autre.
Juu hakuna ulinzi.
Parce qu'il n'y a pas la sécurité.
Yesu Kristo njo ulinzi.
C'est Jésus-Christ qui est la sécurité.
Yesu Kristo njo uzima.
C'est Jésus-Christ qui est la vie.
Yesu Kristo njo Mwokozi.
C'est Jésus-Christ qui est le sauveur.
Amen.
Amen.
Mulango kama haiko kwenye maisha yetu ya Kikristo,
La porte, s'il n'est pas dans notre vie chrétienne,
mwizi ataingia saa yoyote.
le voleur peut entrer d'un moment à l'autre.
Na mwizi akiingia
Et si le voleur entre, il va détruire.
ataharibu. Amen.
Amen.
Mwizi akiingia
Si le voleur entre, il va voler.
ataiba. Maisha yangu ya kiroho na maisha yako ya kiroho, mwizi akishaingia,
Si le voleur entre,
kenye ataiba ni nini?
ce qu'il va voler, c'est quoi?
Atakutoa njo ile wokovu.
Il va enlever le salut.
Atakutosha neno la Mungu.
Il va enlever la parole de Dieu de toi.
Atakutosha maombi.
Il va enlever la prière.
Atakutosha upendo.
Il va enlever l'amour.
Atakutosha neno la Mungu yenye iko ndani mwako.
Il va enlever la parole de Dieu qui est au-dedans de toi.
Atakutosha kila kitu kia mzuri.
Il va enlever tout ce qui est de bon.
Na kisha anakutawala.
Et puis il va régner en toi.
Amen.
Amen.
Na wakati akishatawala,
Et s'il règne en toi,
kifo kinakuja.
c'est la mort qui vient.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe
Moi et toi,
tunahitajika kutengeneza milango yetu.
on est obligé de forcer nos portes.
Sijue kama Ukristo wako uliuanza namna gani.
Je ne sais pas comment tu as commencé ta vie chrétienne.
Sijue kama Ukristo wako uliuamini je.
Je ne sais pas comment tu as créé ta vie chrétienne.
Wakati niliona hivi vitu
Lorsque j'ai vu ce message,
nilianza kusikia saa vile mimi nasikia boga,
j'ai commencé à avoir peur.
kwa kuwa kama uko mtoto wa Mungu
Parce que si tu es un enfant de Dieu,
Na hauko ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti,
Et tu n'es pas au-dedans de Jésus-Christ,
uko kiwanja kya kabumbu.
tu es un terrain de football. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko kama chupa yenye haina kitu, chupa ya plastiki.
Tu es comme un bouteille de plastique vide.
Upepo ikikuya tu inakubeba. Wuu.
Si le vent vient te prendre.
Mvua ikikuja we ule unateremuka.
Si la pluie vient, tu vas avec.
Yaani hauna hata nguvu ya kuresiste kwa kitu chochote.
Donc tu n'as plus les forces de résister à aucun chose.
Kila mtu ameditate juu ya mulango.
Que chacun médite à propos de la porte.
We peke unajijua.
Toi-même, tu te connais.
Unajua jinsi uko unatembea na Yesu Kristo.
Tu connais comment tu marches avec Jésus.
Yesu Kristo ndio mulango.
C'est Jésus-Christ qui est la porte.
Na alituambia sie benye tuko humu,
Et il nous a dit, nous, nous qui sommes ici,
sie be tuko hapa, tutengeneze milango.
nous qui sommes ici, qu'on fixe nos portes.
Milango yetu inaharibika.
Nos portes sont détruites.
Hatuna milango.
On n'a pas de porte.
Anytime, kila wakati
N'importe quel moment,
unaweza ukabebewa.
tu peux être
Kila wakati unaweza ukaingiliwe.
n'importe quel moment, tu peux être volé.
Magonjwa inaweza ikakutokea.
Les maladies peuvent venir.
Ajali inaweza ikakutokea.
Les accidents peuvent venir.
Kwa kuwa mulango hauna sécurité.
Parce que la porte n'est pas bien sécurisée.
Maisha yangu kusema hivi ikuwe na sécurité, inatakiwa nikuwe na Yesu Kristo.
Notre vie, pour qu'il soit la sécurité, ça demande d'avoir Jésus-Christ.
Inatakiwa ni mukubali.
Ça demande d'accepter Jésus.
Inatakiwa ni muamini.
Ça demande de croire en Jésus.
Inatakiwa nitembee sawa na yeye.
Ça demande de marcher selon sa volonté.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tutengeneze milango.
Fixons nos portes.
Tengeneza milango ya nyumba yako.
Fixons nos portes de notre maison.
Wewe peke ndio unajua jinsi maisha yako ya kiroho iko ndani ya nyumba yako.
C'est toi qui connais ta vie spirituelle dans ta maison.
Wewe peke ndio unajua unasimama je.
C'est toi qui sais comment... Amen.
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 Labda kuvielewa biko nguvu, lakini kufatana na hiyo explication ya kiti sie wote tunaweza tukaelewa.
Peut-être c'est compliqué, mais peut-être c'est compliqué, mais en voyant le message de la chaise, tu peux comprendre.
Haleluya.
Amen.
Kenye Yesu Kristo anatulomba tu leo,
Ce que Jésus-Christ nous demande aujourd'hui,
kenye ananilomba mie na weye
ce que Jésus-Christ nous demande, moi et toi,
ni kumkubali mu maisha yako akuwe mulango.
c'est l'accepter dans ta vie qu'il soit la porte.
Njo tu benye anakulomba magharibi ya leo.
C'est ça que Jésus-Christ te demande aujourd'hui.
Njo benye analomba mu familia yako magharibi ya leo.
C'est ça qu'il demande à ta famille aujourd'hui.
Ukikubali tu kama Yesu Kristo akuwe mulango wa maisha yako,
Si tu acceptes que Jésus-Christ soit la porte dans ta vie,
uzima itaingia ndani mwako.
la vie va entrer en toi.
Uzima itaingia ndani ya familia yako.
La vie va entrer dans ta famille.
Uzima itaingia mukazi yako.
La vie va entrer dans ton travail.
Haleluya. Amen. Kitu mimi napendea sana neno la Mungu.
Ce que j'aime dans la parole de Dieu,
Neno la Mungu linatuambia kwamba
la parole de Dieu nous dit,
hatuwezi sisi wenyewe,
nous seuls on ne peut pas.
lakini tunawezeshwa
Mais,
na yeye atutiaye nguvu.
amen.
Haleluya. Sie peke hatuwezi uweza kutengeneza milango yetu.
Nous-mêmes, on peut pas fixer nos portes.
Labda mu jinsi unamtukuza Mungu, unawazia eti unasimama kwenye mlango
Peut-être de la manière que tu adores Dieu, tu penses que tu es devant la porte,
na kumbe hauingii ndani.
mais tu n'es pas dedans.
Tuambia ya kwamba
Elle continue de nous dire,
usijali tatizo yoyote.
ne regarde pas tes problèmes.
Hapana kuangalia mbele na nyuma,
Ne regarde pas devant ou derrière.
atakuwezesha. Usiangalie yoyote yenye unaona eti kuacha iko shida,
Ne regarde pas tout ce que tu vois que laisser, c'est pas facile.
lakini pamoja na Mungu anaweza.
Mais avec Dieu, il saura.
Anapenda tu mfungulie moyo.
Il veut que tu ouvres seulement ton cœur.
Fungula moyo wako tu na ukubali.
Ouvre ton cœur et accepte.
Sema Yesu, mie niko hapa,
Dis Jésus, je suis là.
siwezi weza kutengeneza maisha yangu ya kiroho peke yangu.
Et je ne saurais pas comment réparer ma vie chrétienne.
Uniwezeshe,
Aide-moi.
uniwezeshe, uniwezeshe niingie kwa hiyo mlango,
Aide-moi. Aide-moi à pouvoir entrer dans la porte.
uniwezeshe nikukubali,
Aide-moi à pouvoir t'accepter.
uniwezeshe nitembee sawasawa na weye.
Aide-moi à marcher selon ta volonté.
Uniwezeshe Baba,
Aide-moi.
uniwezeshe, uwezeshe watoto wangu.
Aide-moi. Aide mes enfants.
Peke yangu sitaweza, kwa kuwa ukiniacha
Seul, je ne saurais pas. Parce que si tu me laisses,
nitaharibika,
je vais être détruit.
nitakufa, nitaenda jehanamu.
Je vais mourir. Je vais aller en enfer.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neno la Mungu alitokake bila shaba,
La parole de Dieu ne sort pas hasardement.
inatokaka tu na kiini,
Ça sort avec...
inatokaka tu na beat,
Ça sort avec un but.
na wakati iko na beat
Et lorsqu'il a un but,
hairudi yake bure,
ça ne retourne pas gratuitement.
inakuwaka toujours iko inagusa
Ça touche toujours
na inafanya kazi.
et ça fait quelque chose.
Yesu Kristo
Jésus-Christ,
neno lake linatuambia hakuna ingine njia enye tunaweza tukapitie ili tuingie mbinguni.
sa parole nous dit, il n'y a pas un autre chemin. Il n'y a pas un autre chemin que nous devons passer pour entrer au ciel.
Hakuna ingine njia enye tunaweza tukapata
Il n'y a pas un autre chemin que nous pouvons trouver pour trouver le salut.
ili tupate wokovu. Hakuna, hakuna ingine jina,
Il n'y a pas. Il n'y a pas un autre nom.
ni mpaka yeye tu.
Il n'y a que Jésus.
Labda mahekalu ni za mingi leo,
Peut-être les temples sont beaucoup pour le moment.
iko ya mingi, ya mingi sana, lakini hiyo mahekalu
Il y en a beaucoup. Beaucoup même. Mais tous ces autres temples,
tokea leo nilipenda nikwambie,
dès aujourd'hui, je voulais te dire,
uende chunguza mlango ya hiyo hekalu ni mlango gani.
va vérifier la porte de ce temple, c'est quelle porte.
Unaweza ukaenda, ni sawa, lakini mie na wewe tuchunguze
Tu peux aller, ça va. Mais moi et toi, vérifions
mlango ya hiyo hekalu ni mlango gani.
la porte de ce temple.
Haleluya.
Amen.
Sina mengi ya kusema.
Je n'ai pas beaucoup à dire.
Najua message yetu ilikuwa iko clear.
Je sais que notre message est clair.
Tumkubali Yesu Kristo.
Acceptons Jésus.
Yeye ndio mlango wa uzima.
C'est lui qui est la porte de la vie.
Yeye ndio mlango wa wokovu.
C'est lui qui est la porte du salut.
Yeye ndio mlango wa uponyaji.
C'est lui qui est la porte
De la guérison.
de la guérison.
Yeye ndio mlango wa ukipenda ndoa.
C'est lui qui est la porte du mariage.
Yeye ndio mlango ukipenda watoto.
C'est lui qui est la porte pour avoir les enfants.
Yeye ndio mlango wa kila kitu.
Donc il est la porte de tout.
Ukipita kwa ingine mlango,
Si tu passes dans une autre porte,
ujue kama ile mlango iko sawa ile kiti yenye mie sikuelewa.
il faut savoir que cette porte-là est comme la chaise que je n'avais pas compris.
Na kama haieleweki kama ni mlango,
Et si ça c'est pas compréhensible que c'est la porte,
ujue kama haina mafaa.
il faut savoir que ça n'a pas d'importance.
Haleluya. Mungu atusaidie sana na Mungu atuwezeshe.
Que Dieu nous aide. Que Dieu nous aide.
Kubali Yesu Kristo, utaokolewa
Accepte Jésus, tu vas être sauvé.
milele.
Milele.
Ukisha kufa hapa,
Si tu meurs aujourd'hui,
kuna uzima wa milele.
il y a la vie éternelle.
Vitu vya Mungu ni vya mzuri sana.
Les choses de Dieu sont bonnes.
Kitu kenye kinatumaka mimi napenda Mungu sana.
Ce qui me pousse à aimer beaucoup Dieu,
Mungu anakuambia hivi muneno lake,
Dieu nous dit dans sa parole,
ukimfuata, ukimkubali, ukimutii hapa duniani
si tu le suis, si tu l'acceptes, si tu l'obéis, ici sur terre,
utabarikiwa,
tu vas être béni.
utapata kila kitu kile unapenda,
Tu vas avoir tout ce que tu veux.
na ukikufa
Et si tu meurs,
utaenda tena nafasi
tu vas aller aussi
ya kuzidia hapa kudunia.
ce qui dépasse la terre.
Haleluya.
Amen.
Kuna ungine uzima ya kuzidia hii yenye tuko nayo hapa.
Il y a une autre vie qui dépasse la vie que nous avons aujourd'hui.
Na kama hukumkubali Yesu Kristo kukuwa mlango wa maisha yako,
Et si tu n'acceptes pas Jésus-Christ comme la porte dans ta vie,
ya hapa utayakosa
tu vas manquer des choses de la terre.
na ya mbinguni utayakosa.
Même les choses au ciel, là, tu vas manquer.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi nampenda sana.
C'est pourquoi j'aime beaucoup Dieu.
Napenda Yesu Kristo sana.
J'aime tellement Jésus.
Nampenda sana.
Je l'aime tellement.
Nikisha kumbuka tu ya kwamba hapa ananipa na mbinguni tena atanipa.
Si je me rappelle qu'ici sur terre, il va me donner, et au ciel, il me donnera aussi.
Nasikiaka nimutumikie hata usiku, hata manake nikue tu, manake nikue tu. Amen.
Je sens que je peux le servir à tout moment.
Haleluya.
Amen.
Kama mlango yako inaharibika,
Si ta porte est détruite,
unaweza ukakuja tu hapa mbele.
tu peux venir ici devant.
Batumishi ya Mungu beko hapa.
Les hommes de Dieu sont ici.
We peke ndio unajua gisi ulipokea Ukristo wako.
C'est toi-même qui sais comment tu as eu ton salut.
Mwa ile ndoto nilibambia kama balituambia kama milango yetu haitengenezewe mzuri.
Dans le rêve que j'avais eu, il nous a dit que nos portes n'est pas bien fixée.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukakuja tu hapa mbele, batumishi ya Mungu watakuombea
Tu peux venir devant. Les hommes de Dieu vont prier pour toi.
juu ya kumkubali Yesu Kristo akuwe mlango wa maisha yako,
Pour pouvoir accepter Jésus comme la porte dans ta vie.
juu upate uzima wa milele.
Pour avoir la vie éternelle.
Mie na wewe tutengeneze milango.
Moi et toi fixons nos portes.
Mie na wewe tumkubali Yesu Kristo kukuwa mwokozi wa maisha yetu.
Moi et toi acceptons Jésus comme notre sauveur dans nos vies.
Amen.
Amen.
Kama tuko hapa, utaweza kuja hapa mbele, watumishi wa Mungu watakuombea.
Si tu es là, tu peux passer devant, les serviteurs de Dieu vont prier pour toi.
Kuko tunaendaka sie bote tunasema tuko ba Kristo, sie bote tunasema tuko ba Kristo.
Nous tous, nous disons que nous sommes des chrétiens.
Lakini milango yetu haiko sawa.
Mais nos portes n'est pas bien.
Milango yetu haiko sawa.
Nos portes n'est pas bien.
Inaharibika.
Il est détruit.
Inatakiwa tuijenge.
Ça demande d'être fixé.
Inatakiwa tuitengeneze.
Ça demande d'être fixé.
Inatakiwa tuingie mwa hiyo mlango.
Ça nous demande d'entrer dans le porte.
Na wale wenye wanaweza wakakusaidia kutengeneze hiyo mlango wako hapa.
Et c'est ce qui peut t'aider à fixer les portes, ils sont ici.
Haiko hata bigumu.
C'est pas si difficile.
Maana wewe binakuomba tu ufike hapa tu hapa mbele.
Ça te demande seulement de venir ici devant.
Na kisha watumishi ya Mungu batakuombea na ile mlango inapita inatengemana.
Et le serviteur de Dieu vont prier pour toi et ta porte sera fixée.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki na Mungu atuzidishie na Mungu aendelee kutufunulia katika jina la Yesu.
Que Dieu nous bénisse.
Amen.
Que Dieu nous bénisse et que Dieu continue de nous.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu ni litamu.
La parole de Dieu est bonne.
Ya, neno la Mungu ni litamu.
La parole de Dieu est bonne.
Mimi nimeshika vitu kama vinne hivi.
Moi, je prie quatre choses.
Yesu Kristo ni njia
Jésus-Christ, il est le chemin.
na ya uzima.
Il est aussi la vie.
Mimi ni njia
Moi, c'est la vie. Jésus-Christ est le chemin.
ya kweli
Le chemin de la vérité
na uzima.
et la vie.
Kingine cha nne ni mlango wa kondoo.
La quatrième chose, il est la porte du berger.
Sasa nina swali la hivi.
J'ai une question.
Nyumba ambayo haina mlango,
Une maison qui n'a pas de porte,
mapaka kuingia ndani,
les chats vont entrer,
mbwa kuingia ndani,
les chiens vont entrer,
panya kuingia ndani, kila kilicho kibaya kisichostahili chote kuingia ndani.
les souris vont entrer. Tout ce qui est mauvais peut entrer.
Na anasema hivi, mimi niko kwenye mlango,
Et puis il dit, moi je suis devant la porte.
anayenisikia na kufungua nitaingia ndani yake
C'est lui qui m'écoute et ouvrir la porte, je vais entrer.
na nitaishi naye.
Et je vais y vivre.
Na neno liendelea likisema hivi,
Et la parole nous a dit,
unaposikia sauti ya Mungu
si tu écoutes la voix de l'Éternel,
usijikakaze, usifanye kuwa moyo wako mgumu.
n'endurcis pas ton cœur,
Maana mvua
parce que la pluie,
kama inanyesha inakuja kuhakikisha mapenzi ya sababu inyeshe.
si la pluie tombe, ça, pardon,
Kuhakikisha, yani mvua inaponyesha inakuja kwenye ardhi na udongo kutepete.
ok. Si la pluie tombe, c'est pour allerger la terre.
Na ndio neno la Mungu.
C'est ça la parole de Dieu.
Sasa Mungu abariki wote ambao wamelisikia neno la Mungu
Que le bon Dieu bénisse tous ceux qui ont écouté la parole de Dieu
na tubadilike.
et qui nous aident à changer.
Mhubiri ametuambia kama Kristo hapo ndani yako na sio mlango wako,
La dame qui a prêché nous a dit, si Jésus-Christ n'est pas au-dedans de toi et n'est pas ta porte,
maana yake kuko mwingine anasimama kwenye huyo mlango wako, kuko mwingine mlango unafunga nayo.
ça veut dire qu'il y a quelqu'un d'autre qui est devant ta porte.
Akiwa mlango wako anakagua ama anabagua benye vinapaswa kuingia ndani na benye havistahili.
Si Jésus-Christ est ta porte, il va vérifier ce qui peut entrer et ce qui ne peut pas entrer dans ta maison.
Yes. Lakini kwa sababu sio yeye anasimama kwenye mlango, ndio maana kila chochote kinakuja kinaingia,
Parce que ce n'est pas lui qui est devant ta porte, c'est pourquoi toute chose de mauvais qui entre dans.
na wewe wajua.
Et toi, tu connais.
Mungu awabariki wote, na basi tupigie Mungu makofi kwa neno. Tunafika muda mzuri wa matangazo na matangazo na sadaka, lakini kabla tujaingia hivyo, napenda tupitisha sadaka, kisha kwa kumaliza Pastor Andrew atakuja hapa aendeleshe matangazo. Lakini wenye sadaka karibu na vitunga, mtukaribishie vija hapa, mwanze kupita pita kwa utaratibu.
En fait, c'est le moment de l'offrande. C'est lui qui est chargé de ça, peut passer.
Yes. Kama una sadaka yako iandae utie mkononi na watuletee kitu tuweke ndani.
Prépare déjà ton offrande.
Mungu ana shabaha na sisi,
Dieu a un but pour nous.
na Mungu hupenda watoto wake, ndio maana anatuonya katika haya maneno.
Et Dieu aime ses enfants.
Tukaribishe matangazo na mchungaji atukaribishe ibada.
Amen. God is good all the time. Tunashukuru sana kwa mahubiri ambayo umetoka,
Nous nous remercions pour la parole de Dieu.
na tunashukuru tena sana kwa waimbaji kwa kutupatia nyimbo nzuri,
Et nous remercions aussi les chantres pour ce belle chanson.
na tunashukuru sana kwa msimamizi, umesimamia vizuri, Mungu akubariki.
Et nous remercions aussi celui qui a coordonné l'activité.
Na tunashukuru sana kwa presence ya kila mtu mwekalo.
Et nous remercions la présence des chanteurs.
Karibu tena sana. Siku dimanche tunakuwa huwa tunaingia kila dimanche na 1 p.m. We start the service 1 p.m. every Sunday.
Bienvenue aussi dans une autre dimanche. Nous commençons les cultes à partir de 13h jusqu'à
Tangazo ya kwanza ni kusema kwamba Yesu ni Bwana.
Jésus est Seigneur.
Tangazo ya pili ni kusema ya kwamba dimanche ndio nakuya tuko na mgeni.
Le dimanche prochain, nous avons un invité.
Tuko na mgeni mkubwa atatoka ku district ya hapa.
Nous avons un grand invité qui va venir de ce district.
Atakia tuhubiri hapa dimanche.
Il va nous prêcher.
Tunawasi mualike batu bote.
Nous vous prions d'inviter tout le monde.
Mualike kila mtu na tuke tunapendeza ile dimanche. Amen.
Invitons tout le monde et soyons belles ce dimanche.
Na chaque samedi tunakuwa na prière 2 o'clock, 1 hour with Jesus, 1 hour in the prayer every Saturday.
Et tous les samedis, nous avons un moment de prière, une heure.
Inakuwa prière ya fast and prayer.
C'est un prière de une heure.
Inakuwa prière ya fast and prayer.
Et aussi, c'est rapide.
Tangazo ya mwisho, the last announcement, I'm going to invite Mama Fidel with his family. They are here. Mama Fidel, where is she?
Nous invitons Maman Fidèle.
Mama Fidel. Mama Fidel. Yes. Na familia yako.
Et sa famille.
Okay, kama wako simama tu hapa, angalia kule mbele. Nilipenda kuwaonyesha kwamba huyu dada
Je voulais vous montrer que cette dame,
alitoka Tanzania,
elle est venue de la Tanzanie,
mu Tanzania Kigoma.
À Kigoma.
Wakati alikuwa anaingia hapa tulikuwa tuyajua,
Lorsqu'elle venait ici, nous ne savons pas encore.
lakini hii vendredi passé akanipatia lettre ambayo kumbe alikuwa na recommandation ya kanisa ya Assemblies of God in Kigoma.
Mais c'est le vendredi passé, Donc elle était venue avec une lettre de recommandation de l'Assemblée de Dieu de Kigoma.
Alikuwa na recommandation ya kusema anahamia United States.
Elle était venue avec une recommandation qui disait qu'elle vient, elle déménage maintenant aux États-Unis.
Na tunamkaribisha mu Assemblies of God.
Et nous l'acceptons dans l'Assemblée de Dieu. Bienvenue, bienvenue.
Na huyo anakuwa ni mtoto wa hii kanisa.
Elle est maintenant l'enfant de cette église.
Hii barua inamaanisha ya kwamba
Cette lettre définit que
bale balikukomalisha,
ceux qui les ont fait grandir.
balikuzala, bakakutuma sasa kwenye tuko na sie tumwage maji.
Et l'a envoyé ici pour que nous puissions l'arroser.
Na sie tuarrose ile komala.
Et qu'elle puisse grandir.
Hauko tena wa Kigoma, kila kitu
Elle n'est plus de Kigoma. Maintenant, elle est des États-Unis.
kama ni cha kumi, kama ni sadaka yako inaanza kuja mwa hii kanisa.
Tout tes dîmes et tous tes offrandes vont maintenant venir ici.
Haitaenda tena Kigoma.
Ça ne va plus partir à Kigoma.
Ndio inamaanisha hii barua, hii recommandation. Kila kitu unakuwa mtu wa hapa.
Tu es maintenant quelqu'un d'ici.
Karibu sana na Mungu akubariki, ujisikie huru.
Bienvenue chez nous, que Dieu te bénisse. Amen.
Tunakuwa na nani ya mwisho ni kusema ya kwamba ile mavitabu vyetu vya Great is a Great Way of Life.
Le dernier annonce est que le livre
We have the books Great Way of Life for those who brought it. There is a, they brought it, they were Swahili and they were Swahili and the English. And I saw like Mama, she have another books.
Lesson 2 in Swahili now.
Okay. For those who finished that lesson 1, now we are going to lesson 2 in Swahili.
Wenyewe wamemaliza lesson ya kwanza, tumeanza lesson nyingine ya pili Kiswahili.
Mtawasi msiende waimbaji na watu wenye wanahitaji kufuata ile mafundisho.
Je vous prie les chantres de ne pas partir et ceux qui ont besoin d'écouter l'enseignement.
Tutapanga viti haraka haraka manani yetu mameza tusaidiane.
On va arranger les chaises vite vite.
Alafu bale wenye wanajifunza ni 20 minutes.
Et ceux qui vont rester, c'est pour 20 minutes.
Na nitawasi tunasimama tumalize ibada. We have to stand on our feet. We close the service with a prayer. We're going to stand on our feet. I will plead Missionary Jerry Spann. He is going to close our service with a prayer. You are welcome.
Tuombe. Bwana Yesu Kristo.